Iwapo ndo unawasha redio, karibu sana tabasamu yangu kujumuika nawe. Tuko katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ilikuwaje, na siku ya leo tabasamu yangu kumzungumzia Baha. Baha, karibu sana.
Asante sana, Masawe.
Wow. Na ukakuwa na sauti nzito.
It's inevitable.
Really?
Watu wakigrow, sauti inakuwa deeper.
Yeah.
Yeah.
Wow. Mashabiki wako ni wengi?
Naweza sema. Unajua nilikuwa Royal Media, so pale tulipiga for 10 years, najua hadi mashinani watu wanajua kidogo.
Yeah. Wow. Yeah. Unapoenda mahali unapata unatambulika haraka, eh?
Privacy yangu is not a luxury anymore.
Really?
Yes.
Oh. Inaathiri vipi maisha yako? Kama just majina yako tu. Unajua wengi hata wamekujua kama Baha. Jina lako ni?
Oh, okay, sawa. Majina yangu ni Tyler Kamau Mbaya.
Okay.
Yes, and mi naweza sema imeni affect because I really live a public life.
Okay.
I have to live it.
Mhm.
Like, hakuna any other way. Ningetaka nisi live hii public life ni kuthrow in the towel kwa career yangu.
Mhm. Mm-hmm. Okay. Oh, wow. So what's your story? Baha ni na okay, Kamau ni nani? Mama niseme Baha.
Kamau.
By the way, watu wanakuita na jina yako Kamau ama ni Baha through and through.
Imagine wengi uniita na Baha na siezi wa blame.
Kweli? Imekuwa ni jina yako?
Imeingiana tu na jina yangu tu. Like, alafu wengi hupenda hadi kumake fun juu ya ile bahati mbaya.
Oh, okay. Yeah. Mhm.
So wanachukua jina yangu ya kwanza and my surname, wanaziandikanisha inakuwa Bahati Mbaya.
Yeah. Bahati mbaya.
So inakuwa ni kama hata ka nickname hivi na I don't mind it.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
So nikikuita Baha niko tu sawa.
Aha. Nah.
So Baha ni nani? What's your story like? Kwa mtu ambaye anakutizama kwenye runinga, shabiki wako, but they've not gotten to know huyu Baha ni mtu aina gani, ungeweza kusemaje?
Tricky question, lakini in simple words naweza sema Baha is an aspiring thespian actor with lots of dreams for this industry.
Mhm. Okay.
Na niliingia kwa industry mapema sana, sikuwa nimeilearn, but na learn as I go and I know mi nitafanya a lot kwa industry.
Mhm. Okay.
Yeah, that's all I can tell anyone who wishes to follow me.
Okay.
Yeah.
Umesema okay, sawa. Hapo kwa thespian.
Hapo kwa thespian. By the way, nimekuwa nikiulizwa hiyo swali sana. Kwani niliacha kuact?
Yeah.
Kwani niliacha? Uh-uh.
Mhm.
Unajua kuna kitu inaitwa taking some time off. Us guys, we grew up as child celebrities. So mi kuna self development ni lack kwanza nikiwa high school. Following my life venye nili lose my parents, kulikuwa na kamali penye ningejitafuta kama mtu, kama Kamau yani.
Mm. Mm. Mhm. Ulijipoteza wapi kama?
We, okay, sikujipoteza, it's just that living life on the prime time.
Mhm.
Like, nilikuwa naishi life yenye kila msee anajua what you're up to. Kila msee ako into your business. Kila msee ako, I don't know if you, okay, sijui kama unaweza elewa, but anyone who's grown through your child fame anaweza relate.
Mhm.
Anaweza kuambia inakuwaga tricky because people are into your stuff. Na wewe ni mtu hii uelewi hizi vitu.
Yeah.
Una find inakuhit hard, but ikifika mahali penye unaona life ni yako, lazima unasonga nje kidogo, unajilearn, alafu una come forth.
Mm. Okay. Ulianza kuact ukiwa na miaka mingapi?
Nilianza kuact nikiwa na 6 years.
Wow. Na ukaacha ukiwa na
Sijaacha, nika haltisha, nika position nikiwa around 18.
uka pause ukiwa na umri gani? Ah, okay.
Yeah.
So all your life umeact, eh?
So all of my life kitu nimejua tu ni acting yani.
Grades zako zilikuwa vipi shuleni? Are you able to concentrate shuleni? Kuna kazi ya side hustle ya kuigiza?
Imagine, okay, I didn't sema kwa interview, hiyo ndio ilikuwa my most inani propel, the fact that I'm so public.
Mm.
Nilikuwa naogopa aibu, so hiyo ilinipatia kick fulani ya masomo ile hata bila kutaka, cause naweza sema kuna subjects kwanza high school nilikuwa nachukia, but ukiangalia grade yangu, ma subjects yenyewe, kusema ukweli, subject kama bio kwangu mimi haijaini bamba, but niliipita.
Aki? Aki? Yeah. Yeah, kama yeah. Mhm. Okay. Utaki kujua anatomy.
Sasa hizo mimi nataka nijue literature, vitu zinanisaidia na art, but nilikuwa forced kusoma hizo zingine na kuexcel kwazo, cause hadi, okay, mi nilipataga B+, so naweza sema nili excel, mi husema.
Yeah. Mhm. Oh, wow. Wow. Okay.
So yeah, mi kusema nili excel.
So ulitia bidii, ulikuwa unasema tu ni konon. Hakuna vile napata grade mbaya.
Yeah, true.
Wow.
So hiyo ndio ilikuwa my most, hiyo my push, yeah.
Okay. Turudi nyuma kidogo, wakati ambapo ulimpoteza mama, ulikuwa na umri gani na ilikuwaje?
Okay, when I lost my mom I was 13.
Oh.
Yeah, na okay, I was just an early teen, so ndio nilikuwa nimeanzia life ile ya ku, unajua teenager hapo ndio mtu anza life. Before then unakuwaga extra naive, ile ya naive sana, but hapo ndio unaanza hadi kujua mabeste wako, unaanza ku understand social life na social classes and everything. So ile kuna social class fulani nilikuwa nimeingia na nimeingizwa because of my name that I couldn't cope and adapt kwa sababu my mom was taking me through that. So it was a drastic change of unaona kuna vile watu wanakubeba, watu wanakuangalia nini, things are different yani. But mi naweza sema that was a big L naweza sema I took in my life. I wish haingewahi happen.
What killed your mom?
She died of cancer.
Oh.
Yeah.
Ilikuwaje for the family? Una ndugu wangapi?
Niko na ndugu mmoja.
Mlipatiana support vipi?
Okay, sisi at least naweza sema Royal Media came through, walitushikilia kidogo through hiyo transition, paying bills here and there, whatever, but family held me down at that time.
Okay.
My brother, my aunt who is also a producer, Naomi Kamau, hao walinishikilia kwa sana. Yeah, na naweza sema isipokuwa ni hao, mi ningekuwa nilithrow in the towel kwa hii career. Juu nilikuwa naona mbona when everything is starting to go, kwanza hiyo mwaka 2013 I was about to do an international film, alafu my mom anachukuliwa, then 2 years down the line my dad pia.
What?
Yeah. So no, my dad was, when I was growing up, my dad was in the States.
Baba alikuwa anaishi Kenya pamoja na mama?
So alikam nikiwa around 10, yeah.
Okay. Lakini bado alikuwa na mama, si ati kwamba wametengana, eh?
Ah, hakuwa ametengana.
Walikuwa pamoja.
Yeah.
So baba akakuja kumzika mama
No. My dad came back 2010, so at least 3 years, alikaa naye 3 years before it all went down.
before mama aage.
Yeah.
So wow. Baba naye kuliendaje? What killed him?
Okay, dad inakuwaga some complications na sitata kusema hapa. But yeah, ni just some complications za organs.
Oh, okay.
Yeah.
Alikuwa anatumia labda pengine kwa wengi. Okay.
Yeah.
Wow. So umepoteza mama, umepoteza baba, we ni kijana mdogo, iliweza kuathiri vipi maisha yako kipindi hicho? Maanake unasema kwamba ndio unaanza kujidiscover, umenielewa eh?
Mi na feel at that juncture kwa life nilikuwa nimeanza kuaspire for many things that now having to cope and adapt to grief was another journey that sikuwa nimeprepare during your time.
Yeah.
So ilikuwa njia ndefu, but yani tuko strong, tuko strong manze.
How many years later?
Ah, seven.
Kutoka mama na okay. 7 years later, eh?
Yeah.
Unafanya nini sasa hivi?
Currently mi napanga ku embark back on my short films. I was doing short films before, yani kwa hiyo intermediary after nilichomoka Machachari. So that's what I'm planning on embarking on, and possibly na nitarudi mainstream.
Oh, okay.
Yep.
Kwa hivyo ni unarudi kwa uigizaji.
Lazima.
So right now what are you doing? Are you just an actor ama umeanza ku even produce your own shows?
At the moment, YouTube is a very powerful tool. Na mimi na my girlfriend, we normally do vlogs. So my girlfriend alinipatia this new profound hobby. Yeah, imagine vlogging is interesting and yeah, along the way it can pay the bills and unasonga nayo.
Unajua samahani, kuna mtu sijui amenisema vibaya wapi. Nimenyongwa.
Pole sana Masawe, pole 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 pole.
Nimenyongwa lakini sikufi. Hawa ni my relatives.
Hapana, hapana.
Anyway, on a lighter note, eh? Unajua ni kitu moja huwa naambia vijana kwamba tuko kwa mtandao lakini tunafanya nini kwa mitandao? Okay? Unatafuta pesa, una ubunifu wako tu ambao unaweza kutumia ku encourage mtu yoyote ambaye anatizama vipindi vyako. Umeelewa eh? So nafurahia sana kusema kwamba sio tunangoja ajira, maanake ajira inaweza kosa kuja, lakini wewe mwenyewe uko na data, uko na simu.
Inaweza kosa, lakini watafuta namna yako.
What are you doing currently? Wow, so what are you vlogging about?
So normally we do vlogs of a young couple. So myself and my girlfriend, we are a young couple. Tuna tackle issues.
Mshaoana?
Ah, no.
Okay.
But tunapendana kwa sana na naweza muita kwa wale wasee mtaani wanajua yeye ndio mama yani, wanipata.
Okay. Oh, ushampa jina la mama.
Yeye ndio mama yani.
Okay, mama utakuja kwa mic baadaye.
Aya, kwa leo hata tujoin, lakini siku nyingine.
Okay. Hey, umekuwa mkali na hujakuwa bwana. Ukikuwa bwana si utatusumbua. Ati kwa leo atakuja kwa mic. Ai, Surely.
Sio kwa ubaya, lakini mafans wetu pale online wanajua.
Okay.
Tutagongana. Yes.
Oh, okay. Sawa, love is a beautiful thing, by the way.
Very.
Unapangaje this Valentine's?
Matembezi tu hapa Kenya. Yes, so tunaweza fikiria tutembee ama hata kwenda just a nice dinner.
Okay. Oh.
Haitaki hasira.
Okay. Pole pole.
Pole pole tu.
Taki mbio.
Haitaki mbio.
22494 namba yangu ya SMS, niko naye Baha wa kipindi Machachari. Wapo na swali kwake na kupatia fursa kubwa zaidi ya kuweza kusema naye moja kwa moja. Unamshabikia, ungependa kumsalimu na kupatia nafasi pia. Ila tu kwamba usisahau kipindi hiki zaidi, kipindi hiki cha kuweza kusema naye moja kwa moja. Nambari yangu ya SMS ni 22494 020 44 45 975. Kabla ya kupatia wasikilizaji nafasi ya kuweza kuuliza maswali, ushawahi ama kuwa trolled kwa Kiingereza?
Aha. Okay.
Yaani uko tu unafanya shughuli yako kidogo, unaona Baha you're trending.
Mambo ya trending. Another thing I have, me protect. Okay, me protect my relationship and my peoples at all cost. But kitu sitakagi kuambia watu ni ati msiniangelele na mimi ndio at the end of the day venye nimesema nikianza show, my life is public. Watu watasengenya.
Okay.
Chai itatolewa.
I tell you, chai.
Lakini unakuwa rada kama una chai haipatikani. But it's hivyo tu, huwezi blame yourself for being a trending topic. Yeah.
Okay. Wow. Rogers anauliza, how did you cope up after death of your parents? Does it affect you currently? Okay. Okay.
Yeah, me naweza mchapia, mi nilicope na the people around you. You really, really need people to get over grief. Doing it alone is not possible. So mi naweza shukuru anyone who was around when I was going through that bad time na alinisaidia.
Okay. Okay. Safi. 02044 45 975 Radio Jambo, nazungumza na nani?
Masawe, mambo vipi?
Hey. Fiti.
Bwana salimia huyu Baha sana sana, mwambie ni shabiki yake sana, napenda huyu kijana sana.
Ah, wagwan sana bro man. Niaje niaje?
Poa sana.
Ah, rada safi manze, nashukuru napenda love yako manze, tukiwa na Jiji tunapenda mbaya sana.
Poa poa.
Girlfriend yako anaitwa Gigi?
Yeah.
Oh wow.
I'm sure, okay, amesema hivyo from
Okay. Nimetoka tu kwa Instagram page yako and there's one thing nimependa sana kwamba you've not shied away from expressing your love kwa mpenzi wako.
Yeah, she's
Mlipatana wapi?
hiyo maneno ni story ya siku ingine. But though she's really really a strong pillar in my life and I adore her so much.
Okay.
She's my queen. Hivyo tu ndio naweza sema.
Okay. Ushatambulishwa kwa wazazi?
Mzazi ananijua.
Mama ama baba?
Mama.
Mama anakujua.
Yeah.
Babake?
Baba hayupo.
Baba yupo eh? Okay. Mama amekukubali?
Mama ko sawa.
Okay. So wajomba wako wameshatembeleana ama imekuwaje? Ni mapenzi ya Nairobi bado kwanza?
Hayo mambo inataka mdagi mdagi.
Okay. Mdagi mdagi ni pole pole.
Pole pole.
Sawa.
Hapo sawa.
Nishaambiwa mdagi mdagi bana. Juma Abubakar.
Habari ya Masawe.
Mzuri, habari gani?
Nasalimia Baha kabisa.
Yeah man.
Haya, Baha, nataka nikuulize hivi.
Uh-huh.
Tumeona wakati ile show ya Machachari ilipositizwa na Citizen ilifanyika so indefinite na majority wa wale maactor walikasirika.
Okay. Okay.
Wewe ulichukulia vipi hiyo kitu kufanyika? Juu unajua huwa kibinadamu mara mingi ikifanyika hivyo bila hata ile huwa inaumiza roho.
True, true, true.
Alafu ya pili pia nikuulize, unajua tuliona mkigrow up wakati mmeanza kwa mkiwa watoto tukafurahia.
Uh-huh.
Kwanza nyinyi ndio mlifanya local content in Kenya ikakuwa, hiyo ni pongezi kwanza, ile local content ikaanza kuwa accepted hapa Kenya, ikatoka kutoka kwa ile nani, kutoka ile kuona ile Niger films.
Tunashukuru sana, tunashukuru. Okay.
Sasa nakuuliza, uko na plan gani ya kuwa na production yako ya kuinua vipaji vya vijana?
Uh-huh. Mhm. Eh.
Na your big brother yako alikuwa na act, siku hizi hatumuoni, na ule mdogo pia ako wapi siku hizi?
Yeah man. Aya, bradhangu acha nianzie hapo. Bradhangu siku hizi anachapa music. Anaitwa Moon Guy the Guy, unaweza muangalia pale YouTube.
Aha. Okay.
Alafu kwa hiyo mambo ingine unasema ya story ya vision ya industry plus story ya
Maybe wacha nikuulize kitu Baha, wacha nikuulize kitu kabla ni hang pate wengine nafasi.
okay.
Baha, I hope nitaenda kwa DM yako. Nataka tuanze hii nini campaign ya Buy Kenya, Build Kenya. Sisi Kenya tuko na tabia mbaya kusupport wasanii wetu.
Okay.
Na imeniuma jana kusikia ati kuna mtu amepatia Diamond 7 million kuimbia mtoto wa 1 year birthday.
Wewe Wachana na familia za wenyewe.
Wewe Usi mambo kama
Kama pesa iko, please.
We need to buy nini Kenya, sell Kenya, Masawe.
wachana usi alafu
Kama hakuna hakuna, mtakuja mnaitwa muimbe nini?
Hapana, Masawe, nikwambie kitu moja.
Hakuna, sitaki.
Naweza leta msanii.
Sitaki kuambiwa enda. Hadi ukiwa Limuru, swali lako tafadhali.
Wanapongeza kipindi.
Asante sana bana. Daniel samani, Daniel ameondoka. Kwa mashabiki wanaokusikiliza sasa hivi na kufuatilia kwa ukaribu, vijana hususan, ambao kwa kweli Baha sasa hivi hakuna ajira, okay?
okay. Ni kweli, ni kweli.
Right now wewe ni YouTuber, right? Na unapata pesa yako kupitia kwa mtandao.
Ni kweli.
Kwa vijana wanaokusikiliza sasa hivi wanakuona wewe kama kielelezo, na kipindi chote wanalalama kwamba hakuna pesa, hakuna ajira, unaweza kuwapatia ushauri gani? You know, from a young soul to a young soul.
We, okay, kitu ya kwanza acha niambie watu. Lazima utoe ile mentality ya kuona direct ati hard work ina convert to success. Hiyo ni illusion. Ukiwa shule unaoneshago hivyo. Ukisoma sana unapita mtihani. Ukweli. But sasa huku nje lazima unaangalia where you place your hard work. Hivyo tu ndio mimi nasema. So like us young guys mali inakujaga ni unapata umefanya vitu mingi up until you're 25.
Okay.
That you kupatia hata moja you are all. Ni ile tu kujaribu unataka kuona gani itaingiana.
Itafanya.
So mimi husema jaribu kitu ipatie hata kama ni 3 years. Long unaipatia, give it your all. Na hivyo tu ndio the only way utaweza kuconvert because uta add value. The only way young guys hatupati pesa ni because to add value. Lazima wajue vile wana add value kwa society na any way, either unafanya biashara, either umeanzisha kitu inasaidia jamii, hivyo ndio utapata hela.
Okay.
Yeah.
Ndio maneno yako ya mwisho eh? Kwa mashabiki wako wanaokusikiliza,
Ndio maneno yangu ya mwisho. Mashabiki wangu wenye wananisikiliza, mimi nataka kuambia shukran sana kwa kuwa na mimi, tunaenda far.
mnaenda far.
Lazima.
Mozi na kaa mkali zaidi. Okay.
Wataniwise.
Ati?
Wataniwise.
I tell you. Safi Baha, asante sana kwa kutembelea ndani ya studio na kila laheri kwa mipango yako eh?
Shukuru. Asante sana Masawe.
Na kabla kuondoka jamani, kuna dada nimempigia simu hajashika, acha nipeane pesa kwa mtu mwingine, nasemaje?